Ndugu zangu, tunaendelea na novena yetu siku ya sita. Mada ya leo ni upendo. Kusema ukweli, ndio mada ya Dominika ya mwisho ya Majilio, upendo. Waamini tunaalikwa kutafakari juu ya jinsi Mwenyezi Mungu alivyotutendea kwa ukarimu, kwa upendo, kwa huruma. Kwa sababu tusipotafakari hayo hatuwezi kumpenda. Hatuwezi kumpenda hata kidogo. Upendo unatokana na kuelewa kwamba kuna mmoja anayenithamini, kwamba kuna mmoja anayenijali, kwamba kuna mmoja anayenitakia mema. Ukisharidhika kwamba huyo anao yote hayo kwa ajili yako, lazima utampenda. Ndio maana tunaalikwa sasa wakati huu tafakari ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo wa kwanza unaotutayarisha kwa ajili ya ujio wake wa pili. Na kiingilio cha kuingia huko kwenye ujio wa pili ni kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote na nguvu zote na akili zote. Basi lazima tupate sababu ya kumpenda Mungu. Hakuna anayependa bila sababu. Hayupo. Upendo ni tofauti na mapenzi. Mapenzi, ingawaje mapenzi yanaweza kudokeza msisimko ambao anayependa anakuwa nao wa kiroho. Mapenzi ni msisimko wa kimwili, lakini upendo ni msisimko wa kiroho baada ya kujulishwa mema ya Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu huwa wakati mwingine anapenda kutumia lugha ya mapenzi, lugha ya mume na mke katika kuonyesha mahusiano yake ya upendo kati yake yeye na mwanadamu. Yeye anachukua nafasi ya mume ambaye kwa kawaida ndiye anaanza kumsemesha mwanamke, bwana nakupenda na nini na nini. Sasa yule mwanamke lazima umdhihirishie kwamba kweli uko serious, kweli umemaanisha kumpenda na sio kwamba unamtamani. Iko tofauti kati ya kupenda na kutamani. Upendo unaendana na commitment, kujikabidhi mzima mzima kwa yule unayosema umempenda, hata na vyote ulivyo navyo unamkabidhi. Commitment. Lakini kutamani ni kutumia na kutupa, kisha maliza haja zako basi hakuna tena ushirika. Katika kutamani ushirika ni wa muda tu, lakini katika kupenda ushirika ni wa kudumu. Ingawaje vyote viwili, mapenzi na upendo, vinafanana kwamba anayempenda au mwenye mapenzi na mwanamke hataki ushirika na yeyote yule, anataka amiliki mpenzi wake peke yake. Na huyu naye anayependwa anataka amilikiwe na huyu mwanaume peke yake, hata kama sio mume wake, ni mpenzi wake tu. Akimuona mpenzi wake anaenda tena kwa mwingine, moyo unapata uharara wa ajabu sana, kiasi kwamba wengine hata katika mapenzi tu akiona anaingia watatu anakosewa. Anakosewa nini?
Anakosewa uaminifu, inakuwa ni kauli ya uongo, na kupenda na kupenda, kumbe unampenda tena na mwingine. Wao wanachukua hatua mbaya sana, hata kujinyonga. Wapo watu walioshika kamba wakajiua, watu walioshika sumu wakanywa, kwa sababu ya maumivu ya kuachwa. Akapatikana wa pili na watatu pamoja na wewe katika yule unayempenda. Ni kitu ambacho maumbile ya mwili na ya kiroho yanakataa kabisa. Mpenzi anatakiwa awe mmoja tu. Ndio maana mwimbaji mmoja aliimba, kila mtu na demu wake, kila mtu na demu wake. Sio kila mtu na demu wetu. Hamna demu wetu, demu wake. Kwa hiyo ile exclusivity, kutengwa kabisa. Ndio Mungu anatumia lugha hiyo ya picha kuonyesha kwamba yeye kama mume, kama tumemkubali kuwa mume wetu, basi tuwe waaminifu. Na anaanza yeye tutafuta, afu sisi tunajibu upendo wake. Kwa mfano katika Wimbo Ulio Bora na sura ya pili aya 8 mpaka 14, hebu sikilizeni anavyosema yale majibizano ya kimapenzi. Sikiliza, ni mpendwa wangu, tazama anakuja akirukaruka milimani, akichachawa vilimani. Mpendwa wangu ni kama paa au ayala, tazama asimama nyuma ya ukuta wetu, achungulia dirishani, atazama dirishani. Mpendwa wangu alinena akaniambia, ondoka mpenzi wangu, mzuri wangu, uje zako, maana tazama kaskazi imepita, masika imekwisha, imekwenda zake, maua yatokea katika nchi, wakati wa kupelea umefika, na sauti ya wingu husikiwa kwenye kwetu, mtini wapevuka tini zake, na mizabibu inachanua, inatoa harufu yake nzuri. Ondoka mpenzi wangu, mzuri wangu, uje zako, huwa wangu mafichoni mwa jabali, katika stara za magenge. Nitazame uso wako, nisikie sauti yako, maana sauti yako ni tamu na uso wangu ni mzuri. Hiyo ni sauti ya mwanamke anayemkaribisha mpenzi wake wa kiume, ambao sasa ndio sauti ya kanisa sasa hivi inayomkaribisha bwana harusi wake Yesu Kristo. Msisimko sasa unatarajiwa kuwepo wa kiroho kumkaribisha huyu mpenzi wa mioyo yetu kama mmoja mmoja na kama kanisa. Ndio mpenzi. Kwa karibu, majira yamefika sasa, karibu Mwokozi, karibu Bwana. Basi ni tafakari nzuri sana, na Mwenyezi Mungu ameipenda sana kuitumia ili iwe kigezo kujipima. Je, unampenda Mungu au ni hadithi za Abunuwasi? Kumpenda Mungu kama vile ilivyokuwa kumpenda msichana au kumpenda mvulana, huwa kuna mchecheto, huwa kuna msisimko, huwa kuna furaha ya daima kuwa naye na bila kuachana naye na kutengwa naye hata kwa muda tu, unajisikia umemmisi. I miss you baby. Ndio hayo sasa wanasemaga vijana, baby. Ni baby au ni lizee? Lenyewe ni baby tu. Lakini anataka kueleza nini? Hataki kutengwa, hataki kutengwa. Angependa kuwa na huyo tu kila wakati, waongee, wacheke. Sasa hivyo ndio viwango vya kujipima. Je, nampenda Mungu? Najisikia kumisi kama sijakutana naye katika sala, kama sijakutana naye katika Ekaristi, kama sijakutana naye katika kutafakari neno lake. Na ninapofanya hayo najisikia kwamba nimeridhika moyo wangu. Maana Yesu ndiyo ridhiko la mioyo yetu, na nje yake hakuna kuridhika. Ni Yesu peke yake ndiye anaweza kuiridhisha mioyo yetu. Soma Sura ya pili ya Mhubiri. Mhubiri anasema kwamba nilijaribu kuiridhisha nafsi yangu, nikatafuta waimbaji waniimbie, wala sikuridhika. Nikatafuta wajakazi, wala sikuridhika. Nikatafuta mali nikazipata, sikuridhika. Nikatafuta vyeo vikubwa nikavipata, sikuridhika. Ndipo nikatambua kwamba mambo yote ni ubatili, kujirisha upepo, isipokuwa neno moja tu, kumcha Mungu. Ndipo anavyomalizia kitabu chake Mhubiri kwa maneno yake anaposema, Yesu, nilichelewa kukupenda na nimetambua sasa baada ya kukutana na wewe kwamba mioyo yetu haitatulia kamwe, kwa sababu ni wewe uliyetuumba. Mioyo yetu itatulia mpaka itakapokutana na wewe. Nilichelewa Yesu kupenda, sasa nasikia amani, lakini nilijaribu mambo yote, wanawake, akili na nini, vyote sikupata. Hata kuparaphrase yale aliyosema katika neno la Mungu, Mhubiri sura ya pili, yawe ya kwake sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, tujipime, tunampenda Mungu au hatumpendi? Tumia vigezo hivyo, vigezo hivyo. Labda wale wenye ndoa wataelewa zaidi. Mke wako unayempenda, unafanya nini kudhihirisha kwamba unampenda? Au ulipoanza kukutana naye kumshawishi kwamba kweli unampenda, ulifanya nini? Kuna msukuma mmoja alikwenda kuuza mkaa wake, akakutana na nesi amevaa vizuri na vile vikofia vyake. Akasema, la, huyu sasa ndio wa kuoa huyu. Akatupa ndoana, ewe nesi, moyo wangu umekudondokea. Na lile nesi likasema, moyo wako unanidondokea bure tu, leta mkaa huo udhihirishe kwamba kweli unanipenda. Kaweka lile gunia la mkaa likaenda. Sasa unasemaje? Gunia moja tu, lete tena na jingine. Akaenda tena akachoma mkaa, akaleta gunia bu. Alafu kumbe ile ilikuwa lihuni tu, nikamwambia tena uondoke haraka, mimi ni mke wa mtu, tena mwanajeshi ana bunduki, akikuona unanizengea utapata tabu sana. Mkaa umeenda, moyo umedondoka. Lakini nataka kusema nini? Yaani lazima ufanye kitu cha kuweza kumshawishi unayesema unampenda, ili na yeye moyo wake ukudondokee. Sasa Mungu amefanya. Sasa sisi jibu letu sasa ndio limebaki. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Nataka kusema nini? Huwezi ukalazimisha kupenda, lazima kuwe na sababu. Ndio maana neno hili linasema Mungu aliupenda ulimwengu. Ameonyeshaje kwamba kaupenda? Amemtoa mwanawe. Yaani vijana mnaotaka kuoa tu rahisi rahisi, unabeba tu bila hata kutoa mahari. Usifikiri kwamba unapata nafuu, unapata hasara zaidi. Kijana unapoenda kuchumbia ukapangiwa na mahari na ukasema uwezo wako ng'ombe wawili, watatu, wanne, watano, kadri unavyoweza, ukawatoa. Hii ina maana sana kwa mchumba wako, kumsadikisha kwamba huyu hanichukui kwa tamaa, anataka kweli kujifungamanisha na mimi, tuishi pamoja, uzee utufikie hata tukafe pamoja. Vinginevyo asingetoa mali zake zote hizi. Kwa hiyo inamdhihirishia mchumba wako kwamba anapendwa, anathaminiwa na amechaguliwa kwa kudumu. Sasa unachukua tu mitaani, hata mahali utoi. Utamsadikishaje sasa yule binti kama kweli unataka kujikomiti kwake? Toa mahari, onyesha kwamba unampenda. Mbona Yesu ametoa mahari ili kumpata binti yake, mchumba wake Yesu. Katika Efeso sura ya 5 aya 22 mpaka 31 inaeleza lugha ya mume na mke, mchumba na mume. Kupenda lazima ufanye kitu. Kristo amelipenda kanisa lake akajitoa nafsi yake, damu na maji, alisafishe, ampate huyu bibi harusi asiye na kunyanzi lolote, asiwe na doa lolote. Amefanya kitu cha kumdhihirisha kwamba anapendwa. Sasa kinachobaki sasa ni jibu lake tu sasa kwa upendo huu.
Kumpenda Mungu lazima uone mema aliyokutendea na uyathamini, kama vile msichana anachumbiwa anatolewa mahari. Hata wazazi wanaridhika kwamba binti yetu amepata mume. Ametoa ng'ombe ngapi? 100. Sasa huyu anaenda kudumu. Hakuna mjinga anaweza kutoa ng'ombe 100 wakati anataka kujiridhisha na tamaa zake amwache binti. Huyu ni muoaji, huyu kapenda, sio katamani. Mwe mnatoa na mahari. Ninyi vijana wa siku hizi mnataka kuchukua chukua nafuu nafuu tu. No commitment, jikomiti kadri unavyoweza. Ni heshima Yesu amefanya, ametoa mahari kumpata mke, bibi harusi wake kanisa. Wewe unachukua chukua tu. Utamdhihirishaje kwamba unampenda sasa? Jana acheni kuharibu mila na desturi ambazo zina msingi hata katika Biblia takatifu. Hata mahusiano mengine ya kuonyesha kwamba huyu atanipenda yanaonyeshwa katika makutano ya nani? Ya Yesu na yule mwanamke mzinifu. Yule mwanamke mzinifu anayeletwa na Wafarisayo kusudi apigwe mawe afe, ni mfano wa ubinadamu wote ambao kwa Eva kutenda dhambi tulihukumiwa kufa sisi wote kwa haki, kwa mujibu wa sheria tuliokuwa tumeivunja. Usile matunda tukala, hukumu yake ni nini? Kifo. Ndivyo ilivyokuwa kwa yule mwanamke anayekuwa mbele ya Yesu pale, ahukumiwe kwa haki kwa mujibu wa sheria, pigwe mawe mpaka afe. Ubinadamu wote ulikutwa na Yesu anapokuja duniani katika hali hiyo. Kama vile Yesu alivyopambana kumuokoa yule mwanamke mpaka akabaki peke yake, wawili tu, yeye na mwanamke, ndivyo vile vile Yesu alivyopambana kwa kufa msalabani, ile hatia ile akaigongomelea msalabani, futa mashtaka yote. Wakolosai 2:14. Kama vile yule mama alivyoacha huru. Mama, wako wapi waliokushtaki? Baba, hawapo. Hata mimi sikuhukumu, nimefuta mashtaka, nenda zako na usitende dhambi tena. Hakika huyu mama alimpenda sana. Ameona jinsi alivyoponea chupuchupu, alimpenda mno. Hata yule mwanamke mwingine mzinifu, sijui alikuwa malaya, sijui alikuwa na kazi gani kule, akaingia nyumbani kwa Simoni, akaanza kulia, anamwaga machozi, anapanguza miguu ya Yesu kwa machozi, mpaka Simoni akasema huyu kumbe sio nabii. Angekuwa ni nabii angejua mwanamke ni wa namna gani anayemgusagusa. Alafu Yesu akajua mawazo yake. Wewe Simoni, nimefika hapa hujanipa maji ya kunawa miguu yangu, ameninawisha kwa machozi yake, hujanipaka mafuta, yamenipaka mafuta. Sasa wewe hivi, kama mtu akisamehewa deni kubwa sana, mwingine akasamehewa deni dogo, yupi atakayependa zaidi? Simoni akasema ni wazi yule aliyesamehewa mengi zaidi. Huyu amependa sana kwa sababu ametendewa makuu mno. Ndivyo sasa inavyotakiwa wakati wa kutafakari makuu aliyotutendea Mungu, tuweze kumpenda. Haipo namna ya kuambiwa tumpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na nguvu zako zote, na akili zako zote, alafu kapenda. Hamna, hilo halipo. Lazima pawe na sababu. Na mpenda Mungu huyo, kama yule mama analia machozi kwa sababu katendewa makuu mno, huruma kubwa mno ameionja. Ndio huo ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu anapochukua jukumu la kuwa mtoto afe, atushawishi kwamba anatupenda, na jibu letu sasa liwe hilo hilo la upendo. Kuna mifano mingi katika maandiko inayoonyesha jinsi Mungu anavyolinganisha upendo wa mume kwa mke wake na jibu analolitegemea kwa mke wake. Kwa mfano katika Ezekieli 16, hapo kuna paraphrasing au kusema kwa kifupi historia ya mwanadamu jinsi alivyokutwa na Yesu alipokuja mara ya kwanza kufa msalabani kwa ajili ya kumtakasa. Ezekieli 16:1 na kuendelea, sura yote hiyo.
Inasema hivi, wewe Yerusalemu ambaye na mashini ile taifa teule lote lile, nilikukuta hata kitovu hujakatwa, unagaragara kwenye damu yako, nikakuchukua nikakusafisha, ukawa safi, nikakuvisha nguo, nikakupaka mafuta, nikakuvika na bangili, ukaota matiti, nikakuposa kwa ndoa. Sasa unaniacha. Yaani ile contradiction sasa, kwa mmoja anakutendea mema haya, halafu wewe unageukia mwanaume mwingine tena. Maana katika lugha ya kibiblia kila anayetenda dhambi mume wake. Kwa hiyo kama ni hivyo, hebu sisi tunaenda kufundisha shule, mashuleni, mashuleni, lazima vijana watauliza tu swali, hivi Adam na Eva walitenda dhambi gani? Wanataka kuambia kwamba walizini. Hapo wanalizika kabisa, tunda la katikati walizini, hapo sawa. Ukisema jibu lingine lile lolote lile, nasema unajua, si walishafunga ndoa tayari. Mungu katika sura ya ngapi? Ya pili alishawaunganisha, sura ya kwanza akawabariki, sura ya pili akawabariki, alafu kila mmoja mwache baba yake na mama yake waungane wawe mwili mmoja, alafu sura ya tatu ndio wana sasa watazinije mume na mke? Hawaamini, hawaamini. Wenyewe wanataka tuseme kwamba walizini, na kama wako sahihi basi tuseme katika lugha ya kiroho kweli walizini. Walizini kwa sababu walikosa uaminifu kwa Mungu kama mke anavyokosa uaminifu kwa mume wake. Katika Biblia tendo hili ni zinaa. Basi wafurahi vijana, basi waambie hivyo, walizini. Eva akazini kwa kumgeukia nyoka na ushauri wake. Kwa muda wake akamaliza zinaa hiyo, akaenda kumshauri na mume wake, naye akamgeukia nyoka na ushauri wake, naye akazini peke yake. Kwa hata kama walizini, sio kwamba walizini kama Eva na Adam, hapana. Kila mmoja alizini dhidi ya Mungu kwa kugeukia mashauri ya shetani peke yake. Na hiyo lugha inatumika kuonyesha ubaya wa kumwacha yule aliyehangaika hivyo kukutoa katika uchafu, kutoa katika damu yako, akakuosha safi, akakuvika na mavazi ya neema ya utakaso, halafu leo tena unageukia mume mwingine, yaani kiumbe tu au matamanio yako. Mungu haingii kichwani kabisa hiyo. Yaani inamuumiza kama wewe unavyokuta mume wako amelala na mwanaume mwingine. Kama unataka kujua maumivu anayokuwa nayo Mungu unapotenda dhambi. Kama wewe unavyokuta mke wako amelala na mwanaume mwingine, mwanamke mwingine, mwanaume mwingine, sawa. Ndivyo Mungu anavyoumia sisi tunavyokosa uaminifu katika ahadi zetu za ubatizo. Ni jibu la ajabu kabisa kwa upendo wa Mungu. Sasa hiyo ndio kazi ambayo sasa wakati wa majilio tunatakiwa tuifanye, na tunaweza tukaifanya vizuri sana kama tukiangalia mahusiano hayo ya kindoa, commitment, kujisalimisha kwa Mungu kama wanandoa, sio mihemko ya kutafuta kitu kwa mwanamke. Meno yake ya mazuri sana, nampenda kwa sababu ya meno yake. Je, akipata ajali akaondoka akabaki mapengo, utaendelea kumpenda tu au vipi sasa? Matiti yake yamesimama kama ni kama wimbo ulio bora unaosema matiti yako yamesimama wima sijui kama komamanga. Je, atakapoanguka bado utaendelea kumpenda? Usitafute vitu alivyonavyo mtu, umpende yeye kama nafsi. Hivi vinavyoonekana hivi vya kumpamba pamba hivyo Hata vikiondoleka, nafsi inabaki pale pale, kama Mungu alivyo nafsi, habadiliki, anabaki yule yule. Na sisi ametupa nafsi, tusiwe geugeu, commitment kama ilivyo kwenye ndoa za kweli. Nimeshasoma kitabu cha Tobiti. Tobiti sura ya 8 aya 4 na kuendelea. Kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Tobia. Alifunga ndoa na Sara. Baada ya Sara kuwa amepata taabu sana, kila mwanaume anayemchumbia anakufa usiku ule ule unapoingia kitandani. Kila anayemchumbia anakufa siku ile unapoingia kitandani. Tobia akampenda, sio kumtamani, akampenda na kujisalimisha kabisa kwake, mwili na roho. Na siku ile wanaingia kitandani, kabla hawajakutana ili wawe mwili mmoja, wakamwita Mungu. Akaongoza sala Tobia: Mungu wa baba zetu uliyemuumba Adamu na Eva, na kutokana kwake wanadamu wote wamepatikana, tena uliwabariki ukasema waendelee wawe mwili mmoja. Sasa Mungu Mwenyezi, na kuinulia mikono yangu katika sala na kuomba utambue kwamba simchukui huyu dada yangu kwa sababu ya tamaa zangu za mwili, lakini namchukua katika haki na kweli, na kuomba uamuru turehemiwe, tuweze kuishi pamoja mpaka sisi sote tuone uzee wetu. Akaitikia amina, na Sara akaitikia amina. Hiyo ndio commitment ambayo Mkristo anataka kuwa nayo kwa Mungu, kwamba Mungu, sikupendi sio kwa sababu ya mema ulionijalia, lakini nakupenda kama ulivyo Mungu, na kuomba tuungane na wewe maisha yangu yote, isitokee hata sekundi moja ya kutengana na wewe mpaka nitakapokamilika kabisa katika muungano huo utakaponiita mbinguni. Ndio sala hiyo ya Tobia, ambayo sasa wakati wa Majilio tutakiwa kuitafakari matamanio ya kubaki na Mungu siku zote za maisha yetu, isitokee hata dakika moja fanya uzinifu. Huko ndiko kumpenda Mungu kwa moyo wote na roho yote na nguvu zote. Kama basi nimeeleweka kwamba kupenda hakuji kwa kuambiwa tu mpende Mungu, ila kwa sababu ya vichokoo vinavyoishawishi akili. Yes, there is a point here. Hapa kuna sababu kweli ya kumpenda Mungu. Ina maana kwamba unafuata sasa wajibu wa sisi wenyewe kujilisha maandiko matakatifu na matukio ya kimaisha yanayoonyesha wema na huruma ya Mungu na upendo wake, ili jibu letu vile vile liwe upendo kwa Mungu na kuwasimulia watoto wetu, sio tu kuambia mpende Mungu, hapana, kukaa nao katika hadithi za kawaida za uwezo wao, kuambia habari za Mungu alivyowatendea makuu hata katika udogo wao, katika familia zao, wamuone Mungu akitenda mema, automatically watampenda na wangependa sasa kuishi naye milele huyo ambaye amewajalia mema haya. Dini ya Waisraeli ilianza miaka mamilioni na mamilioni hata kabla ya kuzaliwa Yesu, mpaka leo ipo. Dini ya Kikristo inaanza kufa kifo cha hiari mapema sana. Tofauti ni nini? Wakristo hawasimulii matendo makuu ya Mungu aliyowatendea katika historia yao ya Ukristo. Waisraeli wana desturi ya kusimulia matendo makuu ya Mungu hasa wakati wa Pasaka. Wanatengeneza hata chakula cha namna ya pekee, chakula kichungu kabisa, kinawekwa majitu machungu machungu, mikate isiyotiwa chachu, mpaka vitoto vinauliza, vyakula vichungu hivi ni nini? Mama anaanza kudadavua, baba anaanza kudadavua. Unajua Mwenyezi Mungu anatupenda. Tulipokuwa Misri tuliteswa sana, maisha yetu yalikuwa machungu kama hiki chakula unachokionja, lakini Mungu kwa upendo wake akanyosha mkono wake wa enzi, akawatwanga twanga wa Misri, akatukomboa, akatupigania, akatuvusha bahari ya Shamu, akapigana na majeshi yetu yaliyokuwa dhidi yetu, tukashinda, tukafika jangwani, tukanywa maji kutoka kwenye mwamba, akafika tukatuvusha katika Yordani, tukaingia Kanaani, tukawavuruga wenyeji wake nchi yao, akatupatia sisi. Kumbe Mungu yuko hivi. Huyu ni Mungu wa kupendwa. Sasa wewe kimya tu, huelezi historia ya wokovu wako na jinsi Mungu anavyotenda kwa huruma na wema katika maisha yako, hata katika watoto wako husemi.
Unawaambia tu wampende Mungu, hawana akili, hawatawezi kumpenda Mungu, hawezi kumpenda Mungu. Dini ya Kiyahudi imekuwa imara mpaka leo kwa sababu ya kuwashawishi watoto juu ya wema na upendo aliyofanya kwao. Sisi tunakaa kimya tu, kusalisali tu, Baba yetu uliye mbinguni, pigeni magoti, na matoto yanapiga miayo tu. Sasa huyu Baba yetu wa mbinguni ni nani huyu? Salama aliyomejaa neema Bwana huyu naye ni wa wapi tena Maria huyu? Yaani ni kama tunafanya michezo ya kuigiza. Nawaambia hizo sala ambazo hazina msingi na historia yako ya wokovu wako huwa hazina nguvu. Hata huyo Maria anayesema hawamjui, hata wakimjua ni kwa nadharia tu. Lakini kwa simulia jinsi huyu mama Bikira Maria alivyotuletea mkombozi na jinsi alivyo kwa kuja kwake kupitia kwa Bikira Maria, jinsi tulivyoepushwa na maovu 1 2 3 4 5, mtoto anaona huyu mama hapana, ni rafiki yangu huyu. Huyu ni wa kumkimbilia. Unafikiri kwamba unafundisha dini unapopiga na unawakaribisha watoto, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, rudieni salama atukuzwe. Unafikiri unafundisha dini hapo? Unapoteza muda wako tu, afadhali ungeacha tu, kwa sababu haviwagusi hata kidogo. Ni kama unafanya shule wakalili wakafaulu mtihani basi, havina faida yoyote ile. Hata ukifundisha amri za Mungu unapoteza muda wako. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu, usilitaje bure jina. Kwa nini? Kwa sababu hujaeleza kwa nini mtoto akabidhi maisha yake kwa Mungu na kuachana na yote yale ambayo yatamuondoa katika ushirika na Mungu. Hujasema. Hujasema. Na uzuri wa mwisho kabisa wa kushika haya ni upi? Hujasema. Unatakiwa uchore picha sasa ya uzuri usioelezeka kama pato la kupata baada ya kushika haya ambayo Mungu anayataka, baada ya kubaki ameng'ang'ania na Yesu, mwisho wa siku atapata nini? Wala fikiri Petro alikuwa mjinga alipomuuliza Yesu, amesema kuingia mbinguni ni vigumu kama ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Sasa sisi tulioacha yote sasa tukakufuata. Huyu ameshindwa kuacha vyote akakufuata, sisi tumeweza kuacha yote tukakufuata, tutapata nini? Yesu alisema vitu vya kuvutia kwamba Mungu anawapenda nyinyi mlioacha vyote mtapokea mara mia yote mlioacha. Tena katika hukumu ya mwisho mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu makabila 12 ya Israeli, mtatawala milele pamoja na Kristo, na furaha yenu hamtapungukiwa chochote. Haleluya! Inalipa kumfuata Yesu. Nyinyi hamsemi, mnafundisha dini kama kukadirisha tu watoto wenu wawe makasuku, wakalili kalili, sijui kuungamu, unasema Padre unibariki kwa nimetenda dhambi. Kwanza hiyo imeshafutwa, lakini bado mnang'ang'ania tu. Sala ya kwenda kuungama hatusemi padri unibariki kwa kuwa nimetenda dhambi, haipo. Kaangalia katekisimu. Wewe unafika tu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na muungamia Mwenyezi Mungu, na wewe padri wangu akubariki kwa kuwa umetenda dhambi, akupe zawadi ya baraka kwa kuwa umetenda dhambi eti. Fadhali ungesema padri unibariki kwa kuwa nimetimiza amri zako. Wewe unasema kubariki kwa kuwa umetenda dhambi, kwenda zako shetani. Imeshaondolewa, lakini mnang'ang'ania yale, kwa sababu pengine hata mnayosema hamuelewi maana yake. Sala za asubuhi hizi utasikia kila wakati, amri ya sita, shika sheria Katoliki za ndoa. Hata ukiwauliza hizo sheria Katoliki za ndoa ni zipi, mimi sijui, shika sheria Katoliki za ndoa. Makasuku. Alafu anajiita wacha Mungu, wanasali. Unasali, kusali lazima vile vile uelewe unachosema na unakipenda hicho. Sio kusema sema tu hapo unasema umesali. Hapana. Sheria Katoliki za ndoa zilikuwa ni hizi kwamba wakati wa majilio watu wasifunge ndoa, na wakati wa Kwaresima wasifunge ndoa, ili kuacha dirisha la kutofurahi sana wakati, maana sherehe za ndoa zinawatoa watu kwenye reli ya tafakari. Kwa hiyo zikawa mbili hizo sheria za ndoa Katoliki. Lakini majitu sasa Makristo haya yakawa tena hayafungi ndoa mpaka yamezeeka nataka kufa ndio anaomba kufunga ndoa. Sasa jitu la namna utalikataza sasa kufunga ndoa wakati wa Kwaresima, wakati nataka kutubu? Doesn't make any sense. Inabidi uliruhusu tu sasa. Si nataka kutubu.
Wakati wa Majilio nataka kumpokea mkombozi atazaliwe moyoni, wewe unasema sheria Katoliki za ndoa. Kwa sababu Wakristo walikataa ndoa zenye furaha za nyeupe hizi, kanisa likaondoa hiyo taratibu. Watu waruhusiwe kumpokea Mwokozi wakati wote ule. Zikafutwa. Ukiangalia katekisimu ya kanisa imeshafuta, ukiangalia mwongozo wa jimbo haipo, imeshaelekeza. Bado shika sheria Katoliki za ndoa. Ni kwa sababu gani? Tunadili na makasuku, wanalishisha ukasuku kwa watoto wao. Hatuwezi kumpenda Mungu kwa mtindo huo. There must be a sense. Watu waelewe Mungu amefanya mema gani mpaka nimpende. Wayahudi walikuwa hata wanaimba na watoto wao. Zaburi ya 37. Mungu alitutendea makuu, tulifurahi kweli kweli. Tulipotoka Sioni, tulipotoka utumwani, tulikuwa kama watu wanaoota ndoto kweli. Mtu anapoenda kupanda amechukua mbegu, anaenda analia, lakini anapotoka kuvuna amechukua miganda yake, anarudi kwa furaha kweli kweli. Wanaimba na watoto wao kueleza makuu yaliyojitokeza katika historia ya maisha yao. Mungu amefanikisha. Hii ndio sababu sasa dini ya Wayahudi ipo mpaka leo. Ipo. Wanaimba nyimbo za Mungu ni mume wa wajane na baba wa yatima, Zaburi ya 68 aya 5. Vinaingia kwa watoto kwa ala, kumbe hata baba akifa mama hajabaki peke yake, na sisi si yatima, Mungu ndio baba yetu. Zinaimbwa nyimbo za kuwawekea mapendo ya Mungu, Zaburi ya 68 aya 5. Maana yake ni nini? Mungu mume wa wajane, kwamba anaweza kufanya kile ambacho mume wako angekufanya kufanya uwe salama na mahitaji upate. Mungu ni baba wa yatima, katika maana ya kwamba kile ambacho baba angetupatia kwa kuhangaika huku na huku na ulinzi wa kibaba, hata kama baba akifa Mungu atabaki, anaendeleza hayo hayo. Walikuwa wanaimba kwenye Zaburi vitu vya kuamsha upendo kwa Mungu na kumkumbatia kweli kweli. Sisi hamna kukalilisha kalilisha katekisimu, sakramenti ziko wapi, ziko ngapi? Ziko 7. Ya kwanza ubatizo, ya pili au umeshindwa wewe hukomuniki, ngoja nijitahidi basi niyakalili hayo. Alafu akiyakalili sasa hayo nakomunika. Yaani maana yake nini? Hata kasuku angeweza kuyakalili hayo, ungemkomunisha basi. Maana naye atarudia hayo hayo tuliyemwambia bila hata kujua yana maana gani katika maisha yake. Tukomunishe na kasuku, maana nao wanaweza kukalili. Hakika mtaenda motoni ninyi na watoto wenu. Kwa Yesu anapokuja juma la nne la tafakari ni upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Kutafakari makuu aliyotutendea, kufuta kabisa ile hati ya mashtaka iliyoandikwa dhidi yetu, kama vile mama alifutiwa hatia yake. Tusirudi nyuma. Kwa saa ngapi? Mbinguni. Sasa kumbe somo la kwanza lilikuwa linaongea juu ya amri ya Mungu, kipengele cha kwanza, kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho zote na nguvu zote. Ila somo la pili linaongelea juu ya kumpenda, kipengele cha pili cha amri ya mapendo, kumpenda jirani. Automatically inakuja yenyewe kwamba mtu aliyempenda Mungu daima atawapenda walio wa Mungu, viumbe vya Mungu atavipenda. Angalia kina Francis kwa mfano, Mtakatifu Francisco. Hata sio tu wa binadamu aliowapenda, aliwapenda hata wanyama. Akiona mbweha anamwita kaka yangu mbweha, akiona mbwa asema dada yangu mbwa, hujambo. Na viumbe navyo vikampenda hivi, hata akiviamrisha wewe njoo hapa, kinakuja. Wewe mbwa mwitu usisumbue tena watu wa Mungu, vinaacha. Mtu anayependa Mungu, ishara kwamba anampenda Mungu, lazima atawapenda watu wa Mungu. Ndio maana inasema iliambiwa kwamba mtu hawezi kumpenda Mungu asiyemuona kama anawachukia watu. Tafsiri yake ni hiyo. Sio kwamba mtu hawezi kumpenda Mungu, mtu bila Mungu. Inawezekana. Inawezekana mtu akampenda mtu bila Mungu kwa sababu ya maslahi binafsi. Lakini mtu anayempenda Mungu hawezi kuacha kuwapenda watu wa Mungu. Hawezi. Ila mtu anayempenda viumbe anaweza asimpende Mungu. Anayempenda Mungu lazima atavipenda viumbe vyake. Bikira Maria kwa mfano katika somo la leo.
Baada ya kujazwa upako wa Roho Mtakatifu na kumbeba Mungu mwenyewe katika tumbo lake, furaha hii ilimtiisha, ikamsukuma, kama tunavyosoma katika kitabu cha pili, waraka wa pili wa Korinto sura ya 5 aya 14. Caritas. Na huyu dada analeta la nini sasa? Hivi wachokozi hawa anafanya nini sasa? Ndio wakati wa kuleta matakataka haya hapa. Wakati wa kuhubiri watu wakae kimya, watulie, kusubiri hatua inayofuata. Caritas Christi urges nos. Korinto wa pili sura ya 5 ya 14. Caritas Christi urges nos. Upendo wa Kristo watusukuma kutenda mema. Upendo wa Kristo watubitisha kutenda mema. Ndio hiyo ambayo Yesu, Mama Maria anaishi sasa. Upendo wa Kristo umejaa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, moyo wake unamsukuma kupanda milimani kwa nguvu sana, kwenda kwa watu wa Mungu kuwapelekea zawadi ya Mungu anayembeba katika nafsi yake. Na anapofika hawapi mandazi na pilipili hoho, anawapa Yesu. Haendi kula Krismasi pale Krismasi, amna, anapeleka Yesu, ndio Krismasi yenyewe. Na familia yote inapokutana na Mwokozi wao inajaa upako wote, mama anafurahi, kitoto tumboni kimeruka, Yesu amekuja na anapendwa na huyu mama. Sasa unaenda Krismasi kula mandazi, kwako huli mandazi. Wamechinja mbuzi tukale Krismasi. Ndio Krismasi ya Kristo hii. Krismasi ya Kristo ni kubeba ile zawadi ya Yesu ilikuja moyoni mwako na kuipeleka kwa mtu mwingine akashiriki furaha hiyo na utakaso huo ambao wewe umeupata. Ndio upendo wa Kristo unatupitisha kumpeleka kwa wengine. Na mitume walikuwa wanasema hivyo, walikuwa wanasukuma na upendo, kile kizuri na cha thamani walichokuwa wanakipata wale na wenzao. Kama mtu majanga kula na wakwake, vile vile mtu majema kula na wakwake vile vile. Kwa sasa siku ya leo Mungu anataka kukamilisha ile amri ya mapendo ambayo ndio mada ya Dominika, ya upendo. Upendo unaookoa ni ule ambao una A na B. A, Mungu apendwe kwanza, ajae moyoni mwetu, halafu kishafurika sasa upendo kwa vyovyote vile ukawahudumie na kumpeleka huyu aliyejaa moyoni mwetu kwa majirani. Ndio Mungu kafanya nini kwako leo? Kanisani upendo. Utaona kabisa unaanza kuamsha moyo wa kutaka kushikamana na Yesu na kuacha ile tabia ya kusema ngoja nitaungama baadaye. Na hii tukitafakari vizuri itatusukuma sasa kuwahudumia wenzetu, si kimwili tu, lakini kiroho kwanza, halafu na kimwili. Na ndipo sasa tunapotumetimiza ule mpango wa Mungu kuja duniani. Alitaka aje hapa atupe maweza ya kumpenda kwa moyo wote, kuwapenda wenzetu, ili siku moja tuweze kufika mbinguni atakapokuja mara ya pili.